Roho ambayo unatumia nitaichukua, nitaweka, nitawagawia kila mmoja wao. Nafikiri ilienda kitu kama hicho. Na wale watu walipokuwa wanafanya maamuzi ilikuwa ni sawa sana vile Musa amefanya, lakini hawakuwa Musa. So Yohana anakuja na roho ya Elija, lakini Yohana sio Elija kulingana na hilo andiko. Haya, Suleiman, acha tukusikilize.
Ehe.
Ehe.
Yaani, kwa ufupi alikuja kwa mfano ya Elijah, sivyo?
Sio mfano, roho ya Elija. Tofautisha mfano na roho.
Ehe. Sawa kabisa. Na ndiposa sawa, na ndiposa nasema hivi.
Roho mfano. Yes. Unasema aje?
Ndiposa nasema hivi pia Mirza alikuja na roho ya Masihi Isa mwana wa Maria.
Hakuna kitu kama hiyo.
Utakataa?
Situulize Yohana mwenyewe basi.
Tunaweza muuliza, lakini umesikia vile huyu bwana amesema ati Ghulam Mirza yule Muhindi alikuja na roho ya Yesu.
Auya,
Hapa si ni uongo?
Bila shaka.
si ni kuinvent. Unajua vitu hiki kwa Biblia. Kitu ya kwanza, Yesu alisema yeye ndio atarudi, na akirudi
Yes. Uh-huh.
tutamuona, na akatuonya na alisema kila jicho litamuona akirudi,
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
na akasema katika Mathayo huyu ameenda ku Google akatuambia katika Mathayo,
Mm. Mm-hmm. Eh,
mtu yote akiwaambia Yesu ndio huyu hapa, msikimbilie huko na msimwamini, maana Makristo wa uongo atakuja.
eh. Yes. Kabisa. Mm. Uh-huh.
So Yesu mwenyewe ashatuonya.
Uh-huh.
Ukisikia ati Yesu ako pale, ako huko, ni uongo.
Eh.
Alishatuambia ni uongo.
Kwa hiyo tukisikia Yesu ako India tukatae.
Maana Yesu alisema hivyo, nisome. Nisome.
Mtumishi soma.
Ni Mathayo tu.
Soma. Kuna msomaji katikati yetu, wewe unasema msomaji anasoma.
Mathayo 20.
Bali unasoma bwana.
Ni Mathayo 24.
Gospel.
Wacha tutafute.
Gospel.
Wacha.
Kuna msomaji. Kuna msomaji. Wewe unasema tu andiko linasoma. Michael yupo, Michael Maina yupo.
Tayari huyo. Acha niangalie ni wapi.
Mathayo 24:24.
Wala mimi hata mcheke kiwango, hata mcheke kwa namna gani ndugu zangu?
Yesu amesema vizuri.
Biblia inasema hivi:
Ehe.
Ninashangaa.
kwa maana watatokea makristo wa uongo
Msomaji.
Kama akina Mirza, Muhammad
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa za maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
kudai hata na ndio sababu unaona Muhammad ni nabii wa uongo kwa sababu alidai kwamba alipasua mwezi.
25.
Kwa hivyo unaposikia watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, makristo wa uongo ni kama Mirza Ghulam Ahmad, kuna Yesu wa Tongareni na wale wengine. Manabii wa uongo ndio hao unaona akina Muhammad na wale wengine kudai walipasua mwezi.
Tuendelee.
Yes.
Michael, endelea.
Nasema, tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Uh-huh. Uh-huh.
Ametuonya.
Basi wakiwaambia, yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki.
Uh-huh.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Uh-huh. Yes. Aha.
Kwa hivyo tukiambiwa wako pale tusikubali.
Kwa kuwa popote ulipo
Tusikubali.
ndio.
Tukiambiwa usikubali kabisa.
Mimi napenda andiko, napenda andiko. Napenda maandiko.
Aya, ngoja tukaribishe wapendwa alafu tuendelee. Shikilia tu hapo Gospel of Truth. Namuona Nash ndiye aliingia mwanzo. Nash, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Amina. Haya.
Nafurahi jana, wacha niwachekeshe jana.
Yes.
Jana amekimbia huyu Suleiman.
Ametoroka.
Jana nimepita mahali usiku kitu almost saa 7, nikapata watu wana discuss kuhusiana na hii mada hii.
Yes. Mm. Oh.
Wakasema venye walipatiana maandiko yenye yana sound, yani hayawezi kuwa ni maneno ya Mungu.
Mm-hmm.
Alafu wakasema kwamba Kuna maandiko walipatiana, alafu kuna swali liliulizwa, lile swali kidogo.